Askofu Maximilian Mwana Mapinduzi yuko wapi? Hajaonekana toka jana jioni, ambapo mara ya mwisho alionekana akiwa airport akimpokea Tundu Antipas Lissu. Alionekana hapo na inaonyesha kabisa Tundu Lissu alipokuwa akitoa hotuba yake alipokuwa amefika airport, na katika video zote za Tundu Lissu alipokuwa akiongea, alipokuwa Mbeya, na Maximilian Mwana Mapinduzi alionekana hapo, lakini baada ya hapo haijulikani alipo. Mke wake, washirika wake wote wanasema hawajui alipo na simu yake haipatikani. Hawajapata mawasiliano tena. Mara ya mwisho walimuona katika tukio la Tundu Lissu alipokuwa anahojiwa. Baada ya hapo hatujajua alipo. Na wanapongelewa watu waliokamatwa, utakuta wanataja Tundu Lissu, watataja Mbowe, watatajwa akina Mnyika, akina Sugu na wengineo. Lakini Maximilian Mwana Mapinduzi hajaongelewa popote, haijulikani chochote kumuhusu yeye. Je, naye amekamatwa? Na je, amekamatwa na jeshi la polisi au amekamatwa na watu wasiojulikana? Na je, ni kwa nini watu wanapokuwa wanakamatwa wanakuwa wanatajwa kwamba huyu mtu amekamatwa, tunamshikilia kwa makosa haya, na hawa wengine hawatajwi kwamba wameshikiliwa kwa makosa 1, 2, 3? Laiti kama wangekuwa wanaongea kwamba kituo fulani kinamshikilia Tundu Antipas Lissu kwa makosa 1, 2, 3, au Freeman Mbowe kinamshikilia kwa makosa 1, 2, 3, wangelikuwa wanataja na wanaongea wamewakamata, basi tusingekuwa na wasiwasi. Lakini hata kama wakitaja wote, na tunaona wanaharakati, waandishi wa habari wote wanakuwa wanataja watu waliopotea, lakini Askofu Maximilian Mwana Mapinduzi yuko wapi? Je, anashikiliwa na jeshi la polisi au anashikiliwa na watu wasiojulikana? Je, amepotea? Yuko wapi Mwana Mapinduzi?